We can no longer accept
Kutoka jungu la makala maalum
and we can no longer entertain
katika Radio Citizen
the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya.
Tunakupakulia
Ahadi zako na manifesto yako ilikuwa ni nyingi sana.
Sihitaji kukumbushwa.
Tawe.
Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu?
Si jameni, mnipatieko nafasi nifanye hii kazi.
Kimekuramba, umeingia cha kike.
Mchecheto.
Mheshimiwa Ruto, ahadi zako na manifesto yako ilikuwa ni nyingi sana.
Sihitaji kukumbushwa.
Ahadi yake ni kama kunyamba kwa punda.
Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 hakuna shida na ulete suluhisho, unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu?
Mheshimiwa Ruto, ahadi zako na manifesto yako ilikuwa ni nyingi sana.
Rais, wasikia Amina Mnyazi?
Sihitaji kukumbushwa.
Jagi Wamboka, Bumula kukoje au Bungoma?
Tumekuwa na marais wengi, Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, Daniel Moi, hayati Buriani Kenyatta. Kwa nini yeye peke yake kwa hao marais anataka atuache chini kabisa?
Ai, Wamboka.
Ukasema mimi nikikuwa rais wa Kenya nitafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, nitalete factory kwa siku 100. Jambo la pili, nitalipa pesa ya wakulima wote. Jambo la tatu, nitalipa pesa ya wafanyikazi. Watu wanasema tawe.
Gachagua, hii story kunaendaje?
Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 hakuna shida na ulete suluhisho, unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu?
Kimekuramba, umeingia cha kike.
Ati
Kimekuramba, umeingia cha kike.
Cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha kike, lazima wachuchume.
Kwa nchi ino.
Nchi gani ino sisi ambao tunatembea nayo ino jamani?
Hii, Rais, uliwapa ahadi nyingi tu wasema kina Mnyazi.
Niliwauliza mnipatie hii kazi nifanye, si ndio? Si niliwauliza, si mmenipatia? Si jameni, mnipatieko nafasi nifanye hii kazi.
Zungumza na vijana.
Tunakuomba wewe uyatekeleze hayo mambo uliyoambia watu wa Bungoma. Mtu asikudanganye.
He, na mumemutisha rais kweli.
Mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutisha na maneno ya pesa nani.
Lazima wakufunze.
Mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know.
Mambo gani tena hapa?
Bei mafuta iko juu. Bei petroli iko juu. Bei sukari iko juu. Hata stima iko juu. Hata karo ya shule iko juu. Punda imechoka.
Hata kina Juma sasa hivi ni mawaziri lakini wanasema Raila umekuwa tatizo sana.
Huyu kiongozi wa upinzani pia amekuwa tatizo. Mheshimiwa Rais, tumalizie.
Sasa na akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Shenzi sana.
Tulizeni boli kidogo.
Bei mafuta iko juu. Bei petroli iko juu. Bei sukari iko juu.
Baba wa mayatima, wewe ndio baba wa wamama.
Hata stima iko juu. Hata karo ya shule iko juu.
Wewe ndio baba wa Wakenya, wewe ndio baba wa wanyonge. Baba, mimi nalia sana.
Punda imechoka.
Kutaendaje hapa sasa?
Sasa mnaona mlima Kenya unavolia. Uhuru Kenyatta aliwaambia chuma ni Raila Amolo Odinga, wakadinda. Leo wao ndo wanalia.
Haujanipigia kura. Haukukuwa hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sasa hii unakuja kuniambia kitu gani?
Njia ni Raila Amolo Odinga na chama ni ODM.
Hiyo ni ukumbavu bwana. That is not going to happen.
Hey.
Kimekuramba, umeingia cha kike.
Cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha kike.
Tuheshimiane, tufanye nini? Heshima si utumwa.
Kikulacho kinguoni.
Shenzi sana.
Yote 9, 10.
Sisi Waluhya hatufananishwi. My friend, kama tunakula ugali ya kusiaga na namba 2, tunakunywa uji ya mkombero, tunakula bubuoba mushroom, tunakula tsisua na busa.
Jesus.
Saa hiyo wewe uko hapo unakula mchele na cabbage. Tunafanana?
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremke.
Guy, anyway.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.